Wa mkoa wa mwisho kufunga ofisi. Kila likitolewa bango la East African Muslim, Waikela analirudisha. Vikao vinaendelea. Bwana, hapa BAKWATA ingeundwa, lakini kuna huyu Waikela, wakamwita Tabora Hoteli. We bwana, utakufa maskini. Lelelelelelele. Kumaliza kawauliza, ninyi mabwana mnatumikia dini yetu, mmekutumwa na BAKWATA, leo mnakuja na East African Airways, mnakuja na ndege, mnalala hoteli. Aliyekupeni pesa ya ndege na mahoteli nchi nzima nani? Kikao kilishia hapa hapo, kilishia hapa hapo. Baada ya siku 3 wakaja askari beba, wakapeleka Uyui magereza kizuizini. Na mkuu wa mkoa akaita mkutano wa wazee wa Tabora, regional commissioner. Pale nje pakapita Field Force, wazee wanamtazama mkuu wa mkoa, wakitizama dirishani Field Force, wanatazamana, kila anayechungulia Field Force. Wazee, nimekuiteni kikao si kikubwa, BAKWATA inaundwa haiundwi? Inaundwa. Inaundwa haiundwi? Inaundwa. Haya, uchaguzi wa muda hapa, huu hapa. Haya, kafungueni ofisi. Sasa wauliza la kufundishe nini? Sasa Waikela katufundisha, yuko magereza. Iringa, Rashidi Kayugwa, usalama wa taifa, amestaafu kazi, katumikia, kastaafu kazi, amelala msikiti wa Mtoro, hana pa kwenda, kasali dhuhuri, kalala kama ambavyo iko misikiti mjini saizi watu wamelala. Sasa usimuulize umekula ujala, wallahu aalam. Sisi ahli alfiqh, sisi mwisho tunasema wallahu aalam, sisi watu wa fiqh. Unaona, Rashidi Kayugwa amelala msikiti wa Mtoro, hana la kufanya, hana pa kwenda, anapiga miayo. Kijana wake mmoja ana kitabu cha Sivalon, Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara. La, muda unaisha, ndio maana nilikuwa natamani nimwambie amili na Waislamu tuwe tunatoka saa 10. Ndio mafaili yanafunguka sasa, muda umeisha. Kijana mmoja ana kitabu cha Kanisa Katoliki na Siasa Tanzania Bara, anampelekea Rashidi Kayugwa, ndio kimetoka. Mzee, soma kitabu hiki. Sheikh Rashidi akakisoma, akakirudia tena, akakisoma mara ya tatu, akawa confused. Rashidi Kayugwa tangu siku za kusoma kitabu hicho hali yake ikadhoofika, akawa ni mtu anakonda, anasawajika, anapauka. Akamwendea kijana wake akasema, najuta, sikujua kazi ile nilofanya ya kuua East African Muslim Welfare Society na kuunda BAKWATA, nilidhani natumikia uzalendo wa nchi, kumbe nilikuwa naangamiza Uislamu. Hali ile alikwenda nayo ndani ya miezi 7 asome kitabu kile, alikwenda kwao akafa kwao, akafariki kwao. Amefariki akiconfess hakujua kama anaudhulumu Uislamu kiasi kikubwa. Na katika maungamo yake, his confession, alimtaja Nyerere kama ni mtu mbaya, alimtumia bila yeye kujijua.
Nyerere akaunda BAKWATA kutumia usalama wa taifa. Tangu kipindi hicho haijatokea BAKWATA na Waislamu wakawa kitu kimoja, haijatokea. Kinachotokea BAKWATA na serikali, ambayo hiyo hiyo ndiyo mfumo Kristo siku zote ni kitu hiki kimoja. Nitaparudia hapa, haijatokea katika historia ukakuta BAKWATA imeachana na serikali ikawa na Waislamu, haijatokea. Juzi mi mwenyewe nimetukana hapa wenye kuita matusi, nikasema mtu hawezi kuwa BAKWATA ila mjinga. Wakati natukana kumesomwa waraka wa mufti kwamba mufti naye anaunga mkono NECTA wamehujumu sijui nini, yalikuwa mambo kama matatu. Mufti kaunga mkono. Sisi wenye kujua BAKWATA haikutuingia hata chembe. Nikasema hawezi kuwa mtu BAKWATA ila mjinga. Wako watu wakanikosoa, sasa unajua umeanza kujirudi, mufti mwenyewe kaandika barua. Nikabidi niwe mpole. Mufti, BAKWATA imejirudi. Wa mufti katoa waraka. Kauli ile na signature ile ilidumu muda gani? Muda gani? Ulipita miezi miwili? Yaliyomfika mufti unayajua? Yalomfika unayajua? Unadhani ameitwa na Wakristo? Kaitwa na wale wale Waislamu waliounda BAKWATA Iringa. We vipi? Unakurupuka? Helelelelele. Sasa sikiliza bana, kesho tunaita watu wa habari na TV. TV zikaenda. Mimi kama mufti wenu natangaza sensa ile, tukubali kuhesabiwa, tujitokeze kuhesabiwa. Watu wakabakia astaghfirullah, astaghfirullah. Nyinyi msioelewa BAKWATA ni nini, mtakuwa astaghfirullah. Tunaelewa, haikututisha pia, haikututisha waraka, haikututisha, haikusema. Hakuna historia. Nchi hii imetikisika katika historia yetu. Mara ya mwanzo imetikisika 1984. 84, mtikisiko wa kwanza wa umma wa Kiislamu.